Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
WachimbajiWadogoWadogo watano wa madini wamefariki dunia huku wengine watano wakiwa wamejeruhiwa baada ya kufukiwa na kifusi cha mchanga katika machimbo ya mgodi usio rasmi uliopo katika kijiji cha Kilama, kata ya Iyogwe wilayani Gairo mkoani Morogoro. Akizungumza na MCL Digital Juni 9, 2019, kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema mpaka sasa vimeripotiwa vifo vya watu watano na wote wakiwa ni jinsia ya kiume na majeruhi watano ambao wamefikishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Eneo hili ni kwamba jana imetokea ajali ambayo imepelekea mpaka sasa idadi ya watu wanne kupoteza maisha, idadi ya watu watano kupoteza maisha. Watu hao waliokufa wote ni wa jinsia ya kiume, lakini kati yao kuna watu wengine watano wamefikishwa hospitali baada ya kuokolewa na wanaendelea kupata matibabu. Mpaka sasa tunaendelea kujiridhisha kuhusu majina yao wanayotumia, kwa sababu hao watu wametoka sehemu mbalimbali, lakini so far ni watu watano ambao wamethibitishwa kupoteza maisha. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo ya serikali kwa ujumla kwamba nini cha kufanya hapa. Jeshi la polisi tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama eneo hili.
Naye naibu waziri wa madini Stanislaus Nyogo aliyefika katika machimbo hayo aliwataka wachimbaji kufahamu kuwa ardhi yote ni mali ya serikali, hivyo pamoja na kuibuka kwa machimbo hayo lazima wafuate taratibu na sheria za madini kwa kuwa na vibali na leseni.
Mahala popote usalama kwanza. Nasema hivyo, kuna maeneo mengine Musoma kule Buhemba mpaka leo tumesimamisha, kuna dhahabu chini, ukiwaruhusu kuchimba wanafukiwa. Tukawaambia mkiwafukia watu bila kututaarifu tutafunga. Kweli ikatokea watu wakafa mle, hawakututaarifu. Tulipopata taarifa tumeyafunga machimbo hayo, kwa sababu tunatambua kumpoteza mwananchi mmoja ni thamani kubwa sana tunaipoteza. Kwa hiyo usalama kwanza, cha pili mali ya serikali, cha tatu wewe mwenyewe jilinde. Tuko pamoja? Nafikiri kwa hayo maelezo mawili matatu mmenielewa umuhimu wa kulipa mrabaha na umuhimu wa usalama katika maeneo ya uchimbaji.
Mkuu wa wilaya Gairo Siriel Mchemba alizungumzia hatua walizochukua baada ya kupata taarifa ya kuwepo uchimbaji, ambapo amesema.
Na kama watakumbuka, jana tulikuwa na mshana wa ITV, tuliwakataza jamani, msiendelee kuchimba hapa kwa sababu tayari hili gema linacheza. Hata sisi wakati tunaongea tulikuwa juu ya lile gema kwa nyuma tukiliogopa, na tukakubaliana mtu asiingie pale, wasafishe kwanza pale juu, watoe kuwe safi, ndio waendelee na ule uchimbaji. Jamani, hatukusema hivi jana? Lakini kuna watu wakaidi.
Wakizungumza katika mkutano wa dharura uliofanyika katika machimbo hayo, baadhi ya wachimbaji wameuomba uongozi wa mkoa kufunga eneo pekee la shimo lililosababisha maafa ya vifo, kwani wengi wamefika eneo hilo kwa ajili ya kutafuta riziki na kuendesha maisha.
Tulikuwa tunaomba serikali ilizuie kama hatua tano tano tano, ilizungushie, halafu tupate mashimo mengine kwa nyuma huko pembeni, ambapo mtu peke yake anapochimba shimo lake anachimba kwa heshima. Na ile eneo sio kwamba dhahabu iko tu pale, dhahabu imeanzia chini huko, imeenda huko, iko kwa kule juu, iko wapi. Sasa nilichokuwa naomba kwa mkuu wa mkoa, naibu waziri, utusaidie kwa hilo, kwa sababu watu wengi, wengine wametoka Mtwara, wengine Iringa, wengine wametoka kama mimi nimetoka Kilimanjaro na wenzangu wengine wametoka Mwanza. Tuko hapa kwa dakika hii. Kama utasema tamko lako lilo lisema mgodi ufungwe, kwa kweli wengi tutaathirika, hatujui hata tufanyeje.
Akizungumza mara baada ya kufika katika eneo la machimbo hayo katika kijiji cha Kilama, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kibwe na kujionea hali halisi, ameagiza kufungwa kwa mgodi huo kwa muda.
Nashukuru naibu waziri leo uko hapa, utasaidia ufafanuzi wa sheria hii inaelekeza vipi. Na afisa madini kama nilivyoelekeza, uhamie hapa, msaidiane na mkuu wa wilaya hapa, kusiwe na uchimbaji tena.
Kwa muda hatuwezi kusema kufunga moja kwa moja, hapana. Tutakosesha wananchi riziki, lakini pia na serikali nayo inakosa mapato. Muda huu ambao napendekeza iwe ni wiki 3 hadi wiki 4. Utaratibu mzuri uandaliwe afisa madini ili kusudi baada ya utaratibu huu na wa kiusalama ukishakuwa rasmi na taratibu, hata kama ni vikundi, basi waweze kupata kibali, waendelee na uchimbaji na serikali ipate mapato.
Subscribe MCL Digital.